TFS kupitia shamba la miti Sao Hill kwa kushirikiana na klabu ya mbio za magari mkoa wa Iringa imeandaa mashindano ya mbio za magari yatakayofanyika kwenye msitu wa shamba la miti la Sao Hill. Akizungumza na waandishi wa habari, mhifadhi mkuu wa shamba la miti la Sao Hill Lucas Sabida amesema wameandaa mchezo huo wa mbio za magari katika msitu wa shamba la miti la Sao Hill kwa lengo la kuhamasisha utalii wa ndani.
Shamba letu la Sao Hill ni miongoni mwa shamba ya serikali. Tunajihusisha na uzalishaji wa mbao na shughuli za uhifadhi wa misitu. Pamoja na shughuli zingine za misitu tunazozifanya hapa, lakini pia tunafanya kazi shughuli za utalii. Na utalii tunaoufanya kwa sasa hivi ambao ndio product mpya kwetu ni utalii wa michezo. Na kwa kuanza sasa hivi tumeona kwamba tuanze na utalii huu wa michezo ya magari. Na lengo la kufanya hivyo ni katika tu kuweza kuunga jitihada za Mheshimiwa Rais Royal Tour. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wananchi wanaotuzunguka ili waweze kushiriki nasi kwenye zoezi hili muhimu.
Mwenyekiti wa mbio za magari mkoa wa Iringa Amjad Khan amepongeza TFS kwa kuona umuhimu wa kuandaa mashindano hayo, sanjari na kueleza kuwa taratibu zote za mashindano hayo zimekamilika kwa asilimia zote.
Tunatarajia kuyafanya tarehe 11 mwezi wa 9 mwezi huu, yani Jumapili. Na sisi pia kwa upande wetu tayari tumeshajipanga, tumeshaweka mambo yote sawa na tumeshaweka na mambo ya ulinzi kwa upande wa klabu na utaratibu zote tumeshazifuata, vibali na nini. Na sisi tunatarajia kufanya hilo tukio siku la Jumapili. Tunawakaribisha wote waje wajitokeze kwa wingi, waje wa experience shamba letu la Sao Hill misitu. Madhumuni yetu ni kwamba kuitangaza msitu wetu wa Sao Hill kama alivyoelezea kiongozi wetu hapa, na aliongezea kwamba sisi safari hii wana Iringa Motor Sports Club tumepata hiyo fursa kushirikiana pamoja na serikali kuweza kuitangaza msitu wetu ili watu waweze kuelewa undani zaidi wa msitu ukoje.
John Makeo ambaye ndiye mchezeshaji wa mchezo huu ameeleza taratibu zinazotakiwa kufuatwa katika ushiriki wa mchezo huu wa mbio za magari katika msitu wa shamba la miti la Sao Hill.
Vigezo vya kushiriki katika mashindano haya. Kigezo cha kwanza, mshiriki lazima awe na driving license ambayo ni valid. Pili, gari liwe na bima ambayo valid. Tatu, gari liwe imara. Yaani kuna wakaguzi wetu ambao kazi zao ni kukagua magari katika club. Liwe lina tairi nzima, usukani mzima, stendi ya betri hiyo imefungwa vizuri, isiweze kucheza cheza ikaleta shoti, ikaleta hasara ya kuunguza msitu wetu wa Sao Hill.
Mmoja kati ya washiriki wa mbio hizo za magari na msoma ramani Monica Limo amewataka wanawake kujitokeza kushiriki katika mashindano hayo kwani ni mashindano yenye tija kwao.
Ni attraction ambayo ni nzuri sana kwa Royal Tour na haswa haswa kuijua Sao Hill misitu. Na viongozi wetu hapa pia tunawajua. Kwa hiyo mimi nitakuwa nashiriki katika, anayetaka kufanya navigation nitamfanyia navigation pia amini kusoma ramani kwenye magari yao. Kwa hiyo ndio kazi yangu haswa haswa kuja hapa. Kwa hiyo karibuni sana wakina dada na wakina mama, mnijoin na mimi pia.
Mashindano haya ya mbio za magari katika msitu wa Sao Hill yanatarajiwa kufanyika tarehe 11 mwezi huu wa 9 katika njia za msitu wa shamba la miti la Sao Hill na yatachukua umbali wa kilomita 6 kwa kukamilisha mizunguko yote minne. Shalom Robert, Wasafi News, Mafinga.